Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa ba'd. Katika video hii insha Allahu ta'ala tutaelezea siri ya Qur'ani katika kutibu upofu. Hii ni zawadi kubwa, hii ni siri kubwa ambayo nimependa katika video hii kuwapatia wale watazamaji na wafuatiliaji wa video zangu. Na kama ninavyosisitiza kwamba yote ambayo mimi nayaelezea katika video zangu huwa nayatoa katika vitabu vikubwa ambavyo vimetungwa na maulama, na ni faida ambayo kwamba imefanywa kazi na natija yake ikaonekana. Kwa hivyo hii ni siri ambayo napenda vile vile kuielezea katika video kama hii. Hii ni zawadi kubwa na ni siri kubwa ambayo sijawahi kuiona mfano wake katika min asrari al-Qur'an al-Karim, katika siri za Qur'an sijawahi kuona katika research zangu, katika bahthi zangu nimefanya, lakini hii nimeona ni siri kubwa na ni zawadi kubwa ambayo kwamba nimependa kuwapatia wale watizamaji wangu na wafuatiliaji wangu wa video hizi zangu. Na siri hii nitaianza kwa kisa ambacho kimeelezewa na muallif wa kitabu ambacho mimi ndiyo nimetoa hichi kisa. Kisa chenyewe ni kwamba kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Al-Hasan ibn Salim. Huyu bwana katika wanavyuoni wakubwa wa zama hizo, kuruni zilizopita, asema yeye alikuwa na nyanya yake ambaye alikuwa ni kipofu. Alikuwa na nyanya yake ambaye alikuwa ni kipofu. Siku moja walikuwa wamekaa pamoja wakizungumza mazungumzo, kisha anasema akaja bwana mmoja akamwambia yule, akaja akamsalimia yule nyanya, kisha akamwambia, je, sikufundishi dua ambayo utakapoisoma dua kama hiyo, Mola Tabaraka wa Taala kwa uwezo wake na baraka na siri ya dua kama hiyo, Mola ataweza kukuregeshea macho yako. Yule mama akamwambia, ghafara Allahu lak, yani Mungu akusamehe. Yani akamwambia kwamba bala, yani ndiyo niko tayari unifundishe. Na ili kwa ni usulubi wa mtu, yani katika maulama, yani mtu akiambiwa jambo jema, jambo zuri, basi huwa anamwambia dua, kwa sababu ya mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kwamba mwenzako anapokufanyia jambo jema, basi wewe ni umlipe, na kama huwezi fad'u la, basi umuombe dua. Kwa hivyo huyu hababa ama nyanya, zawadi ambayo kwamba alikuwa anataka kumpatia huyo bwana ilikuwa ni kumwombea dua, yani hakukuwa na zawadi ya ambayo itakuwa ni munasib ya yale mambo ambayo kwamba ama ile zawadi ama dua ambayo kwamba atakuja kufundishwa na yule bwana. Kwa hivyo yule bwana akamwambia cha kufanya, na hapa ndipo muhimu kabisa. Akamwambia cha kufanya, nayo nini? Akamwambia, inua mikono yako kuelekeza mbinguni. Yani kama mtu anapotaka kuomba dua, yafaa ainue mikono yake aelekee mbinguni, aelekeze mbinguni, kisha aseme aombe kupitia kwa dua hii, na baada ya kuomba apanguse Ile mikono yake apanguse kwenye uso wake. Kwanza aombe, baada kisha kuomba dua, ile mwisho wa dua kuna mahali unataja ile haja yako, kisha baadaye akamwambia utapangusa, utapuliza kwa mikono yako, viganja vya mikono, kisha baadaye utapangusa kwenye uso wako, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ataweza kukuponya hilo tatizo na atakuwa ni mwenye kuona. Kwa hivyo yule hababa, yule nyanya akamwambia, basi nifundishe hiyo dua ambayo kwamba ungependa kunielimisha ili Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anipe macho yangu, anirejeshee macho yangu nipate kuona, nipate kuona. Kwa hivyo huyu bwana akamwambia ni ayat ndani mwa Qur'ani. Subhanallah, ni aya ndani mwa Qur'ani, si kitu kingine, ni aya ndani mwa Qur'ani. Na kwa sababu aya Qur'ani ni shifa, kama Mola alivyotuambia kwamba wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, kwamba tumeteremsha Qur'ani kwamba ni pozo, ni tiba, wa rahmatun, na ni rahma lilmu'minina, kwa waumini. Kwa hivyo akamwambia ni baadhi ya aya ndani mwa Qur'ani, ukizisoma aya hizo kisha ukamalizia na dua fulani, basi wewe baada ya kufanya hivyo, na utasoma mara moja tu, yani hizo aya utasoma mara moja, huku umeomba dua, umeelekeza mikono yako mbinguni juu na unamlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nia ambayo kwamba ni khalisan, nia safi, na vile vile i'tiqadin jazim, na kuitakidi kwa jazim kwamba hakuna shaka ndani yake kwamba hizi aya za Qur'ani ni zenye kutibu, basi Mola Tabaraka wa Taala ataweza kukuondoshea matatizo kama hayo. Nazo aya zenyewe ni hizi, akamwambia ni aya 6 za mwanzo wa Suratul Hadid, aya 6 za mwanzo wa Suratul Hadid, na vile vile mwisho wa Suratul Hashri, kuanzia pale aya inaposema law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun, mpaka mwisho wa sura, mpaka mwisho wa sura hiyo aya, mpaka mwisho wa sura, nayo ni aya ya 21, aya 21 mpaka aya 24, aya 21 mpaka 24 ya Suratul Hashr. Kwa hivyo nitarudia na nitazisoma hizo aya. Ukishamaliza kuzisoma hizo aya ambazo kama nitazisoma insha Allah, kisha ndio pale utaposema Allahumma ya man huwa kadha wa kadha. Mfano, kwa sababu ataka Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amrejeshee macho yake, unaposema sema Allahumma ya man huwa kadha, Allahumma, ewe Mola, ya man, ambaye unasema Alqadir, muweza, muweza wa kufanya lolote, unasema if'al li kadha wa kadha, yani kwamba irji' li basari, niregeshe mimi Mola macho yangu. Kwa sababu madhumuni ni kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akuregeshee macho yako, basi utaomba kwa namna hiyo. Hizo sura ama hizo aya nitazisoma ili tuzifahamu vizuri. Mwanzo ni Suratul Hadid aya 6, nazo ni hizi: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim.
Lahu mulku as-samawati wal ardi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Lahu mulku as-samawati wal ard wa ila Allahi turja'ul umur. Yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl wa huwa alimun bidhati as-sudur. Hizo ni aya 6 za Suratul Hadid. Sasa tutazisoma aya zingine za Suratul Hashr, yani mwisho wa Suratul Hashr, kuanzia aya 21 mpaka aya 24. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaymin السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Hizo ndizo aya za mwisho wa Suratul Hashr. Kwa hivyo utaanza mwanzo zile aya 6 za Suratul Hadid, kisha aya za mwisho 4 za Suratul Hashr. Baada ya hapo unasoma hiyo dua, Allahumma ya man huwa kadha, yani unataja ule uwezo wake Allah, mfano ya man huwa alqadir ala an yarudda albasar ij'ali basari. Nasema ewe Mola, hata kwa Kiswahili naweza kusema ewe Mola ambaye wewe ndio muweza wa kufanya lolote, basi niregeshee macho yangu haya. Asema yule hababa ama yule nyanya, hiyo siri hakuitaja baada ya kufundishwa ile dua na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, akaweza kumregeshea macho yake. Kwa hivyo ile siri akawa ameibana, amezuia mpaka wakati wa kufa kwake, ndio akawaelezea watu, yani jambo ambalo kwamba alilofanya likamfanya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ni mwenye kumregeshea macho yake. Kwa hivyo hii ndio siri kubwa ambayo kwamba nimeipenda kuielezea katika video hii, miongoni mwa asrari za Qur'ani katika kutibu na kuondosha matatizo. Kama ninavyosisitiza kila wakati nikisema kwamba haya unapoyafanya uwe na yakini, uwe na ikhlasi nia, na umlekee Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa moyo mkunjufu na itikadu jazim, yani kwa itikadi ambayo kwamba ni ya moja kwa moja, hakuna shaka ndani yake. Tukiyafanya haya, basi Mola Tabaraka wa Taala atakuwa ni mwenye kutuondoshea matatizo ambayo kwamba tuko nayo.
Na vile vile miongoni mwa matatizo ni haya, kwa mfano kama hii kutibu maradhi ama kutibu yani upofu. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa siri za Qur'ani katika kutibu maradhi tofauti tofauti. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki katika mambo yetu na tuwe tumeyaelezea haya kwa nia, kwa ikhlas na kwa ajili ya kuwafaidisha watu na kwa ajili ya kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.